Miriam alikuwa kwa njia wakati alisikia hata kitu alinipigia na kitu bado akaniambia ako kwa njia, na nashukuru Mungu nilikuwa peke yangu, lakini Miriam amefika. Miriam amefika, na vile amefika ananitayarishia kitu ya kukula juu kutoka jana sijakula. Akaniambia anitayarishe kitu nikule ndio niweze kukuwa na katika energy. Na nashukuru Mungu kwa sababu ninataka kuja wasalimie, nitamuita akiwa kitchen ya kuja wasalimie. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Wapendwa, sikutaka kulia, maybe uone pastor ni weak. Ni uchungu ile niko nayo, ni kusikia mtu ananiambia hata stop, nihubiri injili. Hiyo tu inafanya nilie. Si kwa sababu ya majaribu. Ni kwa sababu nashindwa, nani huyu amekuja kusema nisihubiri injili? Ni nini itamfaidi na nini? Lakini injili lazima mimi nihubiri, wapende wasipende. I have to preach the gospel of God. Wacha niwaitie Miriam awasalimie, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema maybe ni gengi ile ilikuwa yake akafanywa deliverance, lakini nashukuru Mungu juu mtoto sasa amempenda Mungu sana, vile nimekaa naye namuona. Miriam,
Yes.
kuja salimia watu,
Yes.
kuja salimia watu. Wacha nikuja wasalimie. Nimefurahia juu nilikuwa peke yangu. Sasa at least amekuja sasa, at least sitasikia upweke sana. Msichana wa neighbor kuna alikuwa anaitwa, kuna mahali anaenda. Kuja salimia watu.
Yes, Pastor Nancy.
Yes,
Uko aje?
kwa mzima.
Sasa nimekuja, ulinipigia jana usiku simu, ukaniambia ufeel vizuri. Kuna vitu zenye zinatendeka kwa nyumba yako which sikuwa najua. So mi nilikuwa hosi, hata guys you can see, nilikuwa hosi. Na nikasema kama Pastor Nancy amepatwa na kashida, wacha nitolewe. Nilikuwa hapa na sindano. Nikatolewa sindano, nikaambia madaktari, hata kama nikurecover nitarecover, niko na madawa hapa nimekuja nazo, nitawaonyesha baadaye. So nikachukua hiyo respect, a humble respect. Kasema wacha nikuje nikuangalie. My guys, the fans of Pastor Nancy, nimepata Pastor Nancy hajakula kutoka jana. Hajakula kutoka jana, so ninamkarangia hata kama ni chakula. Kwanza saa hii nataka kunywa chai, of which atajiforce. No matter the situation, God is in control. Najua wherever nini God is in control, hakuna kitu yenye inaweza enda mrama, si ndio? So unaweza niguzilia tu kidogo what has happened.
Nimepata shida. Kuna mtu alikuwa, kuna nilitumiwa nini call na private number, na huyo mtu akasema ati hivyo najifanyanga na hubiri watu wanapona.
Hebu kwanza nizime gas tusilipuliwe hapa kidogo tu.
Guys, nashindwa ni nani huyo adui wa injili? Hiyo tu ndio ninashindwa. Who is that adui wa injili? Hataki tuendelee, hataki watu wapone, hataki watu wafanyiwe miujiza. But guys, nawahakikishia ya kwamba kama Mungu aliniita na hakuniita kwa muda mfupi, aliniita ndio nikaweze kuwa na uzima. I preach the gospel of them no matter what, no matter what, no matter what. Nitahubiri injili, injili nayo hiyo nayo nitahubiri. I can't surrender. I can't. No, I can't. So I have to preach the gospel of God. Na watu waokoke na watu. Oh, thank you, thank you. Thank you very much.
Naweza ni explain here.
Sasa nikapigiwa simu na Private number, na wakaniambia niachane na kuhubiri.
Acha.
Miriam, hata sijui kwa nini umenipigia, mimi sisikii kukunywa mpaka chai. Akaniambia niache kuhubiri, ati mimi najifanya watu wanapata miujiza, watu wanaokoka, nadeliver watu. Akasema niache kuhubiri ama wadhuru mama yangu. Na mimi nikaona ni mchezo. Kukakaa usiku ndio nisikia knock saa 9, saa 8 usiku. Na kwa sababu jana nilithreateniwa, nikajua we wacha ni record, hata mimi sana sijui, niacha ni record nijue ni nani huyo. Kwenda ni mtu alikuwa amejikava, amejifunga mpaka uso simuoni. Wakati aliona na mrecord akapotea. Vile alipotea ndio nilipigia director wangu, anakaanga tu hapa karibu. Akikuja alikutana na wao wakamgonga, wakamgonga jicho. Mimi alikuja na amejaa madamu, kwanza nikamsaidia, alafu nikamfunga hapa kwa mahali kuna kidonda. Na this is tough. Akaniambia amegongwa. The following day kumbe walikuwa wamemgonga mpaka mbavu na hakukuwa nasikia, na I think ni mwanaume.
Sasa ako hai?
Sasa tukimpeleka hospitali ndio alikuja akaniambia anasikia uchungu. Kumpeleka hospitali ndio tukakutana na majambazi, wakakuja wakaniondoa, wakamchukua na wakaenda na yeye. Vile wameenda na yeye, wakaniandikia message, wakaniambia wanataka 100,000 na kama si hivyo hakuna kitu sitaona. Nikikuja kuingia kwa nyumba nilikuta kikaratasi hapo ameandika, mimi ni mkula watu,
What?
mimi ni mkula watu. Na hii mambo ukijaribu kuambia mapolisi ama mtu mwingine, lakini utaona unyamaze na usiongee. Ukijaribu kufa nitaua watu wenyu wote. Hapo sasa ndio nilijua huyu ni adui wa injili kabisa. Anaguza, anajua akiguza watu wangu ama director ameniguza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Kitoo aliona, ameniambia alikuwa Murang'a, ameona. Sasa vile ameona akaniambia, akanipigia, akaniambia anaona vile kuna mnaenda, akaniambia nisiogope. Nikamwambia hao watu waliniambia nisiambie mtu, lakini kuna polisi ananisaidia tu chini ya maji.
Kuna polisi. Polisi amekuwa in touch na yeye kutoka asubuhi.
Eh,
Na hiyo namba bado ni private.
private bado wanapiga na private. Na nikiona private lazima nichukue juu wako na director wangu, siwezi nikakosa kuchukua. Sasa kuna wengine wamenipigia wakaniambia, "Mama unajifanya hapo, huyu tutamuua, na kama utaleta vile tulisikizana pesa 100K utaona vile haujawahi ona." Sasa hapo ndio nimefikisha Miriam, lakini najua Mungu yuko na atakutenda.
My God. Mbona hii Mungu wake?
Watu wamenipigia simu, watu wengine wananiandikia message, siwezi nikarudisha. Kuna watu wamenitupia pesa lakini haijafika.
Guys, if you can what is kama uko na hiyo opportunity ya kuwatch hii video, mi nimekuwa hosi, sikuwa nadhani inaweza kuwa this much painful.
Yes, wewe ukiwa hapo una watch video, maybe una you are, yani maybe unasikia tu story, but if you are here, ukiwa tu hapa uelezee tu vizuri, you can, yani unamwaga tu machozi, hauna lingine. Guys, kuna watu wenye wamechanga so far.
Kuna mama alinitumia 12K. Na kuna mtu mwingine, kuna mtu alinitumia 11.
Guys, please. Mi nimejitolea kuwa na pastor, kukaa naye. Mnitukane, msinitukane. Mi nimeokoka.
Na kuna mtu alituma 1000, 1005, na kuna mwingine 5.
Okay. Mi nitasaidia penye nitaweza.
500.
Ukwe hapo unitukane, usinitukane. Mi I will assist Pastor Nancy. Na nitamuunga mkono. Na sitaachilia. Yes, nimekuwa kwa hizo vita nazielewa. So sitaachilia Pastor Nancy atendekewe na kitu yoyote. As my promise to you guys, I won't allow. Sita allow. No whatever, kama wewe ni victim na uko hapo na ni watch, hear this. Tusipatane na wewe nini? Wrong number. Tusipatane na wewe. Ezai nikishikana na design investigate na tukupate. Tunakuja na tukuonyeshe kwa kamera na kenye watu mafans wangu na mafans wa Pastor Nancy kenye watasema tukufanyie. Hautaamini. Hautaamini. We endelea tu hapo. Sasa Pastor Nancy venye unataka. Lakini tusikushike wewe. Tusikushike hata kama nimeokoka. Tusikushike. Yes, I might be crying but I'm strong. Kwa sisi wawili hatuwezi kuwa tunamwaga machozi. Nimekuja hapa ndio nisaidie Pastor Nancy na kuishi na yeye. Na kukaa na yeye mpaka siku yenye hizi vita zitaisha. Kindly, kama uko hapo, uko na hata kama 50, 100, let's do the challenge. Sija kuja hapa ati ndio nione mna watch tu, watch then msahau. Assist. Assist there. Tumeni hapo. Namba ya Pastor Nancy 0725234905. Send whatever you have. Those people who are in America, send whatever, even if it's a little thing, send whatever you have. And God will always appreciate you, and God will always bless you.
Not America.
God will bless everything.
Everywhere. Everywhere.
Everywhere. God will bless the work of your hand. Even if you have $100, $1,000, please kindly.
10 shillings.
Even if you have 10 shillings, wa Kenya, the Kenyan people, even if you have 10 shillings, 5 shillings, send. And God will bless you so that we can be able to rescue the director of Pastor Nancy. Even you know, without director, this you can't be able to see whatever Pastor Nancy is going through. Please, I'm requesting you guys, please support. Let me see the support. Please, don't let the director of Pastor Nancy to be killed. You can be there, you can't feel that pain. You can't feel that inch. But when you come to Pastor Nancy's house, then you hear whatever she's saying, whatever she's explaining to you. Bet you me, you'll pour your tears. Your tears will go down. Please, I beg you, the fans of Pastor Nancy, even if you have anything, please let her know. Encourage her. Don't abuse her. Don't go against her wishes. Please encourage her. Support her, even if it's $1,000, so that we can go and rescue. Hata nyinyi mnajuanga hata ma DCI wanalipangwa. Pastor Nancy hana hata ndururu, hana. Without you guys, We can't do anything. Me, I will support whatever God touches me, I will support. Please, kindly. God bless you. And let me end the video. Because Pastor Nancy, she can't be able. Let me end the video. From now on, I will be back of the camera. Sasa nime release huyo neighbor. And with your trust, I know you'll go far. God bless you. God bless you. Pastor, acha niende nizime gas. Acha niende nikupikie chakula.
So.